Hapa lazima kieleweke. Bwana Yesu, niko na mimi hapa, sihitaji kuwa vuguvugu, nataka niwe moto. Kuna mambo kibao ya kujiombea wewe, huyaoni hayo, huyaoni hayo. Kwa nini ukae chini? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni na mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Kinyume chake mtu asiyeomba hawezi kupewa. Lazima uombe, moto wa Mungu utakuja ndani yako, na wewe utakuwa moto, utasaidia familia yako, utasaidia majirani zako, utasaidia familia yako. Angalia huyu mtu wa Mungu katika Biblia, Yakobo sura 5 mstari wangapi huo? Wa 18, 16 mpaka 18. Soma.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18.
Aha.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
na kuombeana mpate kuponywa.
Aya si yake.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana,
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi ngapi?
na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
6.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia kama ya kwetu, lakini nilikwambia sio tabia mbaya, tabia nzuri. Umesikia? Kama sisi, manake alikuwa kama sisi, anavaa kama sisi, anakula kama sisi, alikuwa anaishi duniani na yeye, lakini aliomba kwa bidii. Lakini kumbuka, anasema mwenye haki wake yafaa sana akiomba kwa bidii. Alafu anaposema yafaa sana akiomba kwa bidii, ikatolea mfano mtu wa Mungu Eliya. Yeye aliomba kwa bidii, alikuwa na mamlaka ya kimungu, alikuwa na mamlaka ya kimungu. Alitamka tu mvua kuna kunyesha miaka 3 na miezi 6, ikawa. Mtu mwenye moto anayo mamlaka, anaweza akasimamisha mabaya yakasimama, anaweza akasimamisha vifungo vikasimama, anaweza kaamuru kitu chochote ikawa. Kwani kwa sababu huyu ana mamlaka. Moto wa Mungu ndani yako ni mamlaka ya kiungu. Utasema jambo itakuwa. Sasa kwenye familia yenu kunatokeaga mikosi, kunatokeaga misiba. Wasema kila mwaka kuna mtu anazikwa, kila mwaka kuna mtu anaumwa ugonjwa huu. Nyumbani kwetu kuna asili ya magonjwa haya. Yaani magonjwa haya lazima yametembea mtiririko kwenye familia. Lakini ghafla anazaliwa mtu wa Mungu huyu katika Kristo, na anaamua kutembea na moto wa Mungu, akienda kwenye familia akisema kuanzia sasa no kufa kufa, no magonjwa magonjwa kurithishwa. Akishatamka tu hiyo imeshakuwa. Kwa nini imeshakuwa? Aliyetamka ni mwenye moto wa Mungu. Bwana yuko ndani yake, ana tabia ya maombi, anaomba bila kuchoka. Pokea tabia ya maombi, uombe bila kuchoka, uombe bila kuzimia, uombe kilo bila kuchoka, uombe bila kuzimia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Kuna watu wengine mizimu imewaamulia, mizimu imewapangia kwenye familia, mtaishi hivi, mtakuwa wa kushindwa, maisha yenu mwisho hapa. Yaani kuanzia familia, wadogo zako, kaka yako, mama yako, baba yako, wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana unakuwa na moto wa Mungu, ndio wewe unaenda kuwastopisha. Unasema mimi mwenye moto nimeshaingia sasa kwenye boma hii, mizimu sikilizeni, kuanzia sasa mamlaka yenu chini yangu, chini ya miguu yangu, maana imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo ndio Bwana. Huyu Mkristo amebebeshwa mamlaka kubwa ya ajabu sana, kama akijitambua, kila goti linakuwa chini yake, kila ulimi unakuwa chini yake, kila uchawi unakuwa chini yake, mizimu inakuwa chini yake, mapepo yanakuwa chini yake, vibwengo vinakuwa chini yake, magonjwa yanakuwa chini yake, vifungo vinakuwa chini yake, wachawi wanakuwa chini yake, vinyamkeo vinakuwa chini yake. Kwa nini huyu ana mamlaka Yesu? Pokeeni mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kama usiponielewa potea mbali, lakini na wahubiria wanaonielewa leo, wakitoka hapo wawe tofauti. Wakitoka sasa hivi wawe wakubwa kuliko mizimu, wakitoka wakubwa kuliko wachawi, wakitoka wakubwa kuliko waganga wa kienyeji, wakitoka hapo wawe moto lao, wawe moto lao, wawe Radi, wawe bomu juu ya maadui katika jina la Yesu. Ukitoka hapa uwe chombo kikali chenye kufikita, chenye kupulia, chenye kusagasaga, chombo kikali chenye moto, chenye kupulia, chenye moto, chenye kusagasaga. Pokea moto kwa jina la Yesu. Weka mbele ya kishindo wewe, piga mbinguni na kushangae wakusikie wewe ya kwamba unataka ufalme wa Mungu juu yako. Hapa kinachotengenezwa ni ufalme wa moto ndani yako. Ufalme wa Mungu usiotikisika, ufalme wa Mungu usioangusha, ufalme wa Mungu unaodumu milele na hata milele, hadi vizazi na vizazi. Ufalme wa Mungu usiotikisika na ujengeke ndani yako, ujengeke ndani yako. Sema ameni na ikawe hivyo.